Fakaifa yatashabahu bihim muslimun, vipi anaweza kujifananisha Muislamu na Mayahudi na Manasara? Aazzahu Allah bilislami, Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu amempa izza na utukufu kwa kupitia Uislamu. Wa as'adahu biittibai khairi al-anami sallallahu alayhi wasallam, na akampa saada ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fayusharikuhum fi a'yadihim, akawa mtu anaamua kushirikiana nao kwenye idi zao, allati nasabuha, idi ambazo wameziweka, muanadatan lillahi wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, lengo ni kupinga haki ya Allah jalla fi ula na kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wazamu anna lahu sahibatan, na vile vile wakaweza kuweka imani Mayahudi na Manasara ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mke wa walada na mtoto. Wakad dhammahum Allahu jalla wa ala fi lhadithi alqudusi faqala, na hakika Allah jalla fi ula amewapiga radi na vikali kabisa Mayahudi hawa na Manasara katika jambo hilo kupitia hadithi yake ambayo ni hadithu al-Qudusi. Anasema nini Allah? Kadhabani binu adama walam yakun lahu dhalik, amenikadhibisha mimi mwanadamu, amenifanya kuwa muongo mimi mwanadamu, na wala hakustahiki kuwa hivyo mwanadamu. Huyo ni Allah, huyo ni Allah. Kwenye hadithi al-Qudusi anasema kadhabani binu adama, amenikadhibisha, amenifanya mimi kuwa muongo mwanadamu. Walam yakun lahu dhalik, na wala hakustahiki kufanya hivyo huyo mwanadamu. Washatamani, na amenitukana mimi mwanadamu. Walam yakun lahu dhalik, na wala hakustahiki kunitukana mimi huyo mwanadamu. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha mimi huyo mwanadamu, fazaama anni la aqdiru an uidahu kama kana, akadhani ya kwamba mimi siwezi kumrudisha kama alivyokuwa awali. Leo kuna wanadamu wana imani hiyo ya kwamba bwana, we ponda mali bwana, kufa kwaja. We ukishakufa basi habari yako imefanya nini? Imeisha. Utaliwa na wadudu, utaoza, ukishakufa habari yako imeisha. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kufufuliwa. Sasa ndiyo hapa anasema uongo wake alionikadhibisha mimi mwanadamu ni pale alipokwenda jenga imani na kudhamiria ya kwamba eti mimi atakapokufa siwezi kumrudisha kama alivyokuwa awali. Na leo kuna wanadamu wana imani hiyo kwamba mimi nikishakufa basi hakuna habari nyingine, hakuna kufufuliwa. Allah hilo analikataa. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 7. Allah anasema nini? Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wanadhani wanadamu wale ambao kwamba waliokufuru, wale ambao hawana imani sahihi ya kwamba hawatofufuliwa. Mtume anawaambia, kwa nini waambie Muhammad yao latub'athunna, hakika mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtakwenda kupewa habari yote yale mlioyafanya hapa duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Mwenyezi Mungu mbona jepesi. Hunaka sualun basit, kuna swali ambalo dogo, ndugu yangu, hebu jiulize. Kitu ambacho awali hakikuwepo ukaweza kukifanya kiwepo, alafu kitu kile kimekuwepo ukashindwa kukirudisha tena kama kilivyokuwa awali. Kweli hii inawezekana? Mwanzo alikuwa hakuna gari, kuna mtu akatokea akafanya nini? Akatengeneza gari. Twamwangalia mtu wa kwanza, sio huyu makanika wa mitaani hapa. Yule wa kwanza aliyebuni nini? Aliyebuni gari, na alikuwa hakuna gari.
Akatengeneza mawazo, fikra, akachanganya hichi, akakaa, akaumiza akili, akafanya hivi, akalileta gari mpaka gari likawa gari. Yaani gari lile baada ya kuwa sasa ashalivumbua, limekuwa ni gari, anapanda anakwenda akirudi. Gari lile limepata accident, limepata ajali, limeharibika. Je, huyu mtu anaweza kushindwa kulirudisha gari kama lilivyokuwa awali? Sasa Mwenyezi Mungu, sisi wanadamu hatukuwepo awali. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hatukuwepo awali, alikuwa hatutajiki, alikuwa ni majini na viumbe vingine. Lakini baadaye Allah akaja akatuumba sisi wanadamu. Leo Allah aliyetuleta hapa duniani baada ya kuwa tumekufa anashindwa kuturudisha tuwe hai kama tulivyokuwa duniani kwa mara nyingine. Yaingia akilini? Sasa ndiyo hapa ya kwamba Allah anasema amenikadhibisha mimi huyu mwanadamu. Kunikadhibisha kwake ni kupi? Ni pale alipodhania ya kwamba mimi siwezi kumrudisha kama alivyokuwa. Wa amma shatamuhu iyaya, ama kunitukana kwake huyo mwanadamu huyo, faqauluhu, ni pale alipokwenda kusema mwanadamu, li waladun, mimi Mungu nina mtoto. Li waladun, mimi Mungu nina mtoto. Fasubhani, kutakasika ni kwangu mimi Allah, an atakhidha sahibatan au walada, kwenda kujitengenezea mke na vile vile kuwa na mtoto. Allah ametakasika, yuko mbali na hivyo vitu. Sasa leo watu ambao wanaamini kwamba Mungu ana mke na ana mtoto, wewe unakwenda kushirikiana nao kusherehekea Christmas na mwaka mpya. Wewe una akili kweli? Hadithi hii ni sahihi, rawahu al-Bukhari, kaipokea kwa nambari 4482. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4327. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Allah anatupa habari, anasema huyo ni Isa, huyo anayedai ambaye ni Yesu huyo. Allah anasema dhalika Isa, huyo ni Isa ibn Maryam, mtoto ambaye ni wa Maryam, qaula alhaqi, ambaye ametokamana na kauli ya kweli ya Allah jalla fi ula, alladhi fihi yamtarun, ambaye kwamba ndani yake wanashaka naye. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, Allah hakuwa mwenye kujifanyia mtoto, ametakasika na hilo. Idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu pindi anapolitaka jambo, anapolipitisha jambo, husema kuwa na linafanya nini? Linakuwa mara moja. Leo anamshangaa Isa ambaye yuko na mama hana baba, lakini hawamshangai Adamu ambaye hana baba wala mama. Kati ya Isa na Adam nani alistahiki kuwa Mungu? Basi si ni yule ambaye baba hana wala mama hana. Leo Isa yuko na nani? Yuko na mama ambaye ni Maryam, na ni neno la Allah aliposema tu kuwa na akawa mtoto. Lakini leo watu wanajenga imani, wengine wanasema huwa Mungu, wengine wanasema ndio mtoto wa Mungu hasa mwenyewe. Yaani wamaanisha huyu ni mtoto wa Mungu. Kati ya Mungu na Maryam kulikuwa na kitanda baina yao. Maneno ambayo hayaingia akilini hata siku moja. Kaangalie Suratu Maryam aya nambari 35. Ikhwata al-iman, naona muda umekwenda, wacha nimalize hutuba yangu. Fakaifa limuslimi, inakuwaje kwa huyu Muislamu ayusharikahum batilahum, ashirikiane nao kwenye batili yao. Wakad qalu kalimata al-kufri, hakika wamesema maneno ya ukafiri, allati, ambayo kwamba takadu aljamadatu an tankhali'a min hauliha, vinakaribia vile vitu ambavyo havina uhai, havina roho, kung'oka katika sehemu ya ardhi kwa kuyasema tu maneno, Mungu ana mke, Mungu ana mtoto.
Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, innani ansahu nafsi wa ikhwani, hakika naihusia nafsi yangu na ndugu zangu, alla nahtafila bihadhihi alayadi, tusije tukajaribu kusherekea siku kuu hizi, wal akadhibi, na huu uongo ambao uliowekwa. Wa ala almuslimi an yattaqiya Allaha fi nafsihi wa waladihi, na Muislamu amuogope Mungu kupitia nafsi yake na yule mtoto wake aliyekuwa naye nyumbani. Wa an ya'tazza bidinihi wala yarkanna ilaihim, na vile vile apate izza na utukufu kupitia dini yake, asiwashike wale ambao kwamba hawamuhusu, ambao sio Waislamu.